Ugumu wa maisha unaendelea kuwakandamiza Wakenya na kipindi hiki cha matayarisho ya wazazi kuwarejesha wanafunzi shuleni. Kilio kimekuwa kupanda kwa gharama ya maisha, bidhaa zinazohitajika shuleni, sare na vitabu vikiwa havinunuliki. Wazazi wameachwa kujikuna vichwa, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu Fatma Bugu kutoka kaunti ya Mombasa.
Matayarisho ya shule yameshamiri kila kona mjini Mombasa, wazazi wakihangaika na jua kali kutafuta sare na vitabu vya wana wao, dakika za lala salama kwa wanafunzi kurudi shuleni juma lijalo. Katika duka maarufu la kuuza sare za shule la Mombasa Uniform, kinyume na awali, tulipata idadi ya wateja wakiwa wachache mno.
Lakini kama vile mwaka juzi na jana iliyokuwa wakati wa uhuru kwa kumejaa sana. Hata mlangoni kuingia sisi ilikuwa kwa shida. Tunakaa nje mpaka watu watoke, sisi ndo tuingie. Lakini leo nakuja na kuona kutupu kabisa, hata watu hakuna. Naingia ndani napata upepo, nasikia raha, nanunua shikenda nde zangu. Kitu kilio kinachoharibu ni uchumi.
Bado wiki moja shule zifunguliwe, lakini traffic imekuwa very low. Wanakuja mmoja mmoja, wawili.
Na hata waliokuwa ndani wako njia panda baada ya fedha walizokuja nazo kukosa kutosha.
Kuna watu wanalia wamekuja na pesa haitoshi, na anakaa Kaloleni, hajui atapata pesa kutoka kwa nani.
Vitabu vipya pia vimeonekana kupoteza hadhi, huku wazazi wakiamua kununua vitabu vile vilivyotumika anga kupunguza zigo walilowekewa kununua vitabu shuleni.
Kuli tunaomba tununue wenyewe, hakuna vitabu. Sasa hivi nimetoka Serani Primary School mimi, tumeambiwa tununue vitabu. Je, uniform twanunua, vitabu twenda nunua. Sasa sisi twashindwa na nchi ndogo ndogo za somesha watoto wao. Uganda watoto wasoma bure.
Definitely mtu ataenda kwa zile za mtaani, second hand books. Maanake hawezi kukimbia kuchukua vile vitabu vipya, viko ghali mno. Afadhali kile kimetumika, mtu atakukatia price.
Licha ya kuwa wengi wanafurika hapa kununua vitabu vilivyotumika, bei imepanda, wauzaji wakilalamika kupungua kwa wateja.
Sasa bei imepanda. Sasa tukiangalia kama spotlight mpya, kitambo tulikuwa tunaiuza kama 500. Sasa hizi spotlight zina range 700. Menta hivyo hivyo.
Kwa wanafunzi wanaosoma shule za mbali, nauli imewatatiza.
Booking, maanake sasa mpaka tufanye mapema. Lakini tumeenda kufanya mahali tulikuwa tunaenda na 2500 imeenda up to 4000. Naona? Na hiyo yote ni mzazi mmoja.
Wazazi na wauzaji sasa wameitaka serikali kuingilia kati, hasa kuhusu suala la ununuzi wa bidhaa za shule na bila shaka kupunguza gharama ya maisha.
Materials zimekuwa very high, manake ukicompare na mwaka uliopita imeongezeka karibu mara tatu. Taxation pia nayo imekuwa very high, hata kustock duka unashindwa kustock.
Mimi nina wajukuu 14 na wote wasoma, na watoto wangu wakubwa wawili wasoma. Hata mmoja nimekuja naye huyu hapa ili nimtolee uniform hapa, lakini naona mwaka ujao tutashona magunia bwana, hatuwezi.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.